All Access.
Haya, karibu sasa, karibu kabisa.
Asante sana guys, tumetoka kuona ndani ambako band inafanya mazoezi hapa Sol Generation. So finally, hey, you again.
Oh, yeah, me again.
I can see. Hi Ben.
Sasa mrembo ni aje?
Poa sana. Hey, unakaa mtall.
Karibu mazee. Asante.
Sasa ni kwa nini sasa ni kwa nini sasa usiache kwenda kucheza basketball ukaja kuimba na?
Ama sijui niseme asante ama niseme vipi? Basketball nilicheza nikiwa high school. Nilitesa pia, si ati? Nilitesa.
Alright.
Gashago, nifungie mlango. Mazee.
Vipi, uko poa kabisa?
Niko poa mazee, karibu.
Niambie Nairobi nasemaje?
Nairobi nasema Sauti Sol ni wabaya.
So you guys, nimefurahi sana kuwaona. Najua imekuwa ni kipindi ambacho ni cha COVID. Hamtoki toki, mmekaa sana Nairobi. Hii kama team, kama kundi ya muziki ambao maybe sometimes mnatarajia kuwe na show mkaperform na nini, imewaathiri vipi kama wasanii?
Si sema imetuathiri. Kuathiri ni kuaffect, si ndio? Naweza sema imetuinspire kutengeneza njia zingine za kutengeneza pesa. Tumeingia online, kila msee ana make dough mitandaoni. Tulifanya show moja hivi, sijui kama mliwatch Tanzania, lakini tulikuwa na online concert, ilikuwa launch, sorry, ya album yetu Midnight Train. Na ilikuwa very successful mazee, na tuliweza kutengeneza pesa hapo. Pia tunafungua other lines of business, tumekuwa able kutumia hii chance ya COVID, yani kuinnovate, kucreate.
Alright.
So kila kitu iko na ups and downs, ni venye wewe unaichukulia tu.
Nice. Like labda mlikuwa na bookings za shows labda nje ya na hii ambazo mmezi cancel.
Nyingi mazee.
Aya, zilikuwa mob sana. My God, we were supposed to tour the whole year. Tulikuwa na tours Europe, States, Australia. But yeah, what to do? Tutatua kwa nyumba zetu tukiangalia YouTube.
So kwa wao ambao tayari walikuwa wameshawapa invitation, mlivyoambia kuhusiana na shida ambayo iko, walielewa?
Walielewa na pia hao wanaopata hiyo shida. Pia hao wako affected na COVID. It's only logical kumuelewa mwenzako. So hata mafans wale walikuwa wamenunua ticket, kuna tiketi zilikuwa zimenunuliwa, ilikuwa London, sio?
London tulikuwa shut out.
Yeah. Tulikuwa sha sell out show bana.
Okay.
Na mafans kwanza thank all the TZ fans and Kenyan fans, African fans walikuwa hapo. Lakini sasa ilibidi tuwarudishie hela yao. Kakuwa tu sawa. Kila mtu anaelewa bana. Yeah.
Yes, so nice. Tumekuja hapa Sol Generation. Ni mara yangu ya kwanza na nimefurahi kuwepo hapa. Nimekuta hey, Aki Band iko moto sana.
Wanafunga, unajua yani mazee, sisi hapa mziki tu. Lakini nasema tu yani hapa ni home, ukiwa huko Kenya unaweza tupitia hapa. Na tuko inspired na Kenya wa Tanzania wanafanya mazee. Tunajaribu kureplicate hiyo business hapa Kenya, hiyo business model hapa Kenya. Ndio pia tuweze kukuza vipaji vingi ama vipaji
Vingi vingi, vipaji vingi.
Vipaji vingi.
vipaji vingi.
Uko sawa?
Uko sawa, uko sawa.
Karibu niseme vipaji nyingi.
Ni sawa tu sasa.
Sawa, hiyo ni yetu.
Yes, tumeona kwenye mko na wasanii ambao mmewasign, tunamuona Bensoul, tunamuona Nviiri, wanafanya poa sana. Tumeona mpaka Bensoul ameingia kwenye Easy Awards Light ambazo zinafanya naamini vizuri hapa Nairobi. Hii kama Sauti Sol inawafanya mnaona chaguo lenu la kuchagua wasanii wa kuwasign likoje?
Chaguo letu liko juu. Manake actually kwa Bensoul na Nviiri especially ni wasanii ambao wanajijua, ni wasanii ambao wanatuinspire sisi wenyewe yani. Na nikiangalia nyota yao naona ni kama yani hao watapeleka mziki wa Kenya mbali zaidi na pale ambapo sitafikisha.
Okay.
Na waamini yani na dreams zenye mimi niko nazo for the future of Kenyan music naziweka kwao because nawaamini, ni kama watoto wangu. Na wakisucceed nasikia vizuri. Yani nasikia vizuri sana kuona wenye wanakuwa their own artists, wako na mashabiki wao. Inanibamba excess yani.
Okay. Speaking of kusajili wasanii na vipaji vipya, tumeona mnafuatilia pia Tanzania Music. Kumekuwa kuna msanii anavyo kama nyinyi mmemsign labda Bensoul, Nviiri, na wao sasa inafikia time wanaamua kuendelea na maisha yao.
Tiaende.
Unajua sisi wacha nikwambie, as much as ni biashara ambayo si ya uchuna. Sisi Tunakubaliana na msanii vizuri.
Hebu unasema biashara za watu wengine za uchuna.
Yeah. Mimi nimeona contracts crazy out here zenye hata nikiangalia utu wangu hauwezi nikubali kufanyia binadamu kitu kama hicho, hata kama umeinvest in them. So the thing is, it's an agreement. Ah, huyu ni mtu na pia sisi ni watu. So mnakubaliana, mna agree hata ikifika wakati huu. Unajua hata sisi ni furaha yetu tukiona label kubwa imekuja imechukua wasanii. Ni furaha yetu kwa sababu hata msanii ukimweka hapa akaitua hapa anakusaidiaje?
Ana furaha, so yeah.
So akipaa pia una, so kuna agreements tuko nazo na tunafanya biashara. Ni ujanja tu na kuwa na utu. Hizo ndio sisi tunapenda mziki, pesa si mbele, mziki mbele, una urafiki na uhusiano. Yeah.
Alafu pia unajua hakuna label inataka kuwa na msanii ambaye hana raha. Because msanii ako kwa position ambayo ana feel hana raha, hata tengeneza mziki ambao ni mzuri. So yani at all times mazee, as a record label, kitu ambacho sisi tunaweka mbele ni the art. Na for the art to be perfect lazima msanii akuwe happy.
Kama wasa, Toa hiyo rohoni, sema.
Kile ambacho wote wawili wamesema niko sawa nayo.
Kama walivyosema, eh?
Kama walivyosema ni sawa. Niko sawa nanyo. Nalo.
Uko sawa nalo.
Niko sawa nalo.
Alright, tumeona Sauti Sol mnaendelea kama hivi tunasema mmepiga hatua na mnaendelea pia kutafuta new talent, lakini sasa mnazidi kufanya vizuri sana. Like kama sasa hivi tumeona mpo kwenye album ya Davido ambao ndani pia kuna wasanii wakubwa kutoka Marekani, Nicki Minaj, Chris Brown.
Heri wao.
Jamani, eh? Hebu niambie excitement yenu kuwepo kwenye hiyo album ambayo kuna pia wasanii wakubwa wa Marekani huko, eh?
Mtindo ambao tumeona sasa hivi ni kama msanii wa Nigeria anafanya album, lazima aweke Sauti Sol ndani ndio iwe
Ah, wacha.
na utamu fulani hivi.
Kuongezea.
Because Sauti Sol iko kwa album ya Burna Boy, Sauti Sol iko kwa album ya Davido, Sauti Sol iko kwa album ya Patoranking, Sauti Sol iko kwa album ya Niniola. In the past lakini tumecollab sana na wasanii pia wa Nigeria, na kitu ambacho mi nafurahia tu kuona Waafrika wanafanya kazi pamoja, na ningependa sana kufanya more work na Tanzanian artists especially because na feel yani Sauti Sol hatuja work na wasanii wa Tanzania enough. Mazee nimefanya collab nyingi Nigeria kuliko zile nimefanya Tanzania.
Kwa nini unafikiri Tanzania hufanyi Bien?
Because mi naona ni kama yani mara nyingi nikitaka kufanya kazi na wasanii wa Tanzania wanaigeuza inakuwa ni siasa more than inakuwa ni mziki. Na vipengele mob mazee, na mimi nikifanya ngoma na Davido ni ubeste, ni ubrother tu, unajua.
Wanaweka vipengele mo.
Nikifanya ngoma na Burna Boy ni usanii, yani tutakumbuka ujana wetu na mziki ambao tulifanya.
Yes, Dani.
Hizi pesa ambazo ziko kwa meza saa hii zitakuja na zitaenda.
Yes.
Mi nimejaribu kufanya kazi na wasanii wote, hata Nomad, hata akina Ninavi, lakini mara nyingi unapata yani the labels zinaweka so many restrictions, yani as in unaambiwa kama unaambiwa hiyo ngoma lazima ikuwe kwa YouTube
Vizingiti.
Ya msanii wetu.
ya msanii wetu.
Siasa sana.
Na nikiangalia hiyo si hiyo,
Ama lazima, ama si Sauti Sol featuring ama nini sijui nini, lazima ikue, lazima ni collaboration, lazima ndo isikae mimi ndo na I own the song more than you.
ama mazee.
As in it's just yeah.
So yani as in,
Inaharibu vibe sasa. Sorry, inaharibu vibe sasa, inakuwa yani unajua tukitaka kufanya mziki na huyu, alafu hata sasa hatujaanza kufanya ngoma, mimi nishaanza kuashiria vile hii ngoma ni yangu featuring wewe.
unajua
Inaharibu hata vile nitaandika wewe ngoma.
na ukweli ni kwamba tunaweza tukafanya nyimbo hata mbili, moja wewe ukinificha mimi na mingine mimi nikikuficha wewe.
Yeah.
So hizo masiasa hizo siasa za ufala ndo zinafanya East Africa mazee, we are not working together enough.
Yes.
Mazee. So ningependa yani bado kunyosha mkono kwa wasanii wangu wa TZ mazee. Tufanyeni mambo tupeleke region yetu ikue global.
Sana. Guys, hivi hamsikia aibu? Like mtu anatoka hapa anaenda kufanya ngoma Nigeria, anafanya vitu poa sana.
Hatutoki hapa kwenda Nigeria, hao ndo wanatutafuta.
Au Nigeria wao wanawatafuta. Sisi tuko IPL leo ni umemada. So I think sisi wote ni wamoja, sisi ni East Africa, lazima tupeperushe ya kwetu kwanza, alafu ndo wao pia waseme yes, wacha tufanye hivi na hivi.
Yeah.
Anyways, TZ nadhani mnanielewa. Ehe, na mmewasikia.
Lakini
Ningependa kuuliza watu wa TZ swali. Iweje Nigeria Wanatoka West Africa wanakuja wanatafuta sisi. Na sisi hata hatuwezi rusha hata mawe hapo TZ.
Kwa jirani.
Tuseme ni aje jirani yako tu ule mwenye unamuomba chumvi.
Na
Iweje bana? Kitu kibaya sana.
actually by the way, kuwork na Nandy ilikuwa so beautiful mazee. Yani ilikuwa such a good experience.
Kiza Kinene, right?
Kiza Kinene, yeah. Nandy ni amazing, unajua. Kuwork na Kiba equally ilikuwa beautiful, lakini pia ilikuwa na siasa, unajua. Lakini hiyo ngoma kwenye ilipeleka Kiba na kwenye ilitupeleka sisi, iliongeza umaarufu wetu sisi wote. Wanasema wazungu wanasema iron sharpens iron.
Sure.
Wewe ushamsikia mtu akiuliza, ile ngoma ya Alikiba na Sauti Sol ilikuwa nani amemshirikisha mwingine?
Hakuna mtu anajali.
Hakuna mtu anajali, ngoma inakuja una dance.
Yes.
Si ndio? Bas.
Kabisa kabisa.
Na kila mtu anapiga mashow na kuna do.
Okay.
Pesa ziko nyingi hapa tuwezi maliza. Tunaziacha hapa hapa.
Sure.
Lakini mziki ndo unabaki.
Yes. Tunakuja tunaimba.
Tutakumbukiwa mziki, tushikane, tutengeneze watu memories mzuri, yani watu wakumbuke tukisikia hii nyimbo ya nani, nilikuwa nimekaa sehemu fulani, nilikuwa na mpenzi wangu ama nilikuwa napitia kitu fulani hivi. Unajua, tutengeneze mafans wetu memories.
Alright, guys. Hivi jamaa mpaka mimi nasikia aibu.
Unaisikia?
Mpaka nasikia aibu, imagine.
Hapana, lakini tunawapenda Tanzania. Tunapiga show TZ. Mimi na marafiki huko. Msanii wa kwanza ambaye alitutoa sisi Sauti Sol Kenya akatupeleka South Africa ni nani? Ni AY Ambwene.
Ambwene Sasha, shout out to you.
Sasa yani Ambwene alituogesha, yani tulikuwa tumeparara wakati huo, hatujijui, hatujaenda South Africa.
Sana.
Ambwene ndio ametupandisha ndege akatupeleka South Africa. So sisi bila AY tungalikuwepo Sauti Sol ati tungekuwa.
Guys, kama tunavyoimba tuna enjoy kila siku, utasikia Suzan, sisi tumeimba Kiza Kinene pale, tume enjoy sana mziki mzuri. Sisi wote ni wamoja. Naomba please mashabiki ambao mnatazama All Access, waambieni basi wasanii waache kuweka vizingiti. Alright.
Kuna kitu ambacho pia nimeona TZ na ningependa kuashiria. Ningependa kumpa hongera aitwaje Mwana FA kwa kuingia, kwa kujitupa ulingoni wa siasa na kuwa victorious, kwa sababu hicho ni kitu cha maana sana, especially for artists. Yeah.
AY.
Alikuwa ni mbunge wa
Mwana FA sasa ni MP, my friend.
au tunaita mbunge wa sehemu moja inaitwa Muheza, Tanga huko.
Alafu kwanza nilikuwa natazama Chimano, unafaa utazame, nilimtazama akihutubia watu.
Hey, congratulations. Oh, I watched that.
Hey, mwana falsafa. Congratulations sana AY.
Kwa master.
Mwana FA tunakupenda kwa ya master baba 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 huyo.
Baba, baba huyo, baba.
You guys, umeona mmetisha sana sana. So shout out to you pia FA kwa kweli, yes.
All Access.